Leo hii ni siku ya pili mara baada ya mchezaji Feisal Salum kuwasili kwenye ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake la kimkataba dhidi ya waajiri wake Yanga. Na leo hii TFF wametoa taarifa kwa umma, lakini Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ameonekana kama anapingana na taarifa hii waliotoa TFF. TFF walisema hivi: Taarifa, kamati ya sheria na haki za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Klabu ya Yanga imewasilisha malalamiko mbele ya kamati ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria ya haki za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga, Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria, na hii ilikuwa ni taarifa kutoka TFF. Lakini mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Saidi ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, yeye amepokea kwa mapokeo ya kuipinga taarifa hii. Yeye amesema hivi: TFF yasema Feisal Salum ni mali ya Yanga. Kama uamuzi kamili utatolewa Jumatatu, wa leo ilikuwa na haraka gani? Unaitwaje kitaalamu? Na hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari. Yeye ni kama amepingana na taarifa hii. Yeye anasema kwa nini wasitoe taarifa Jumatatu kamili? Kwa nini watoe taarifa nusu nusu? Waanze taarifa leo na waseme taarifa kamili itakuwa Jumatatu. Na huu ndio mtazamo wa Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka. Je, una maoni gani kuhusiana na hiki alichokiandika Jemedari akipingana na taarifa kutoka TFF ikisema Feisal ni mali ya Yanga, lakini taarifa kamili itatoka Jumatatu? Jemedari Saidi Kazumari yeye akubaliani na hiki. Je, wewe vipi? Acha komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.